Wapendwa watazamaji, enyi wafuatiliaji wa chaneli yenu inayowapendeni, channel ya Istiqama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka katika maisha yetu haya tunapenda sana tuwe na watu ambao wanaotupenda, bal tuwe na marafiki ambao ni watu wa karibu sana, bal ni wenye tabia njema zenye kumpendeza Allah na kutupendeza sisi na zinazokwenda sambamba na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wapi utampata huyu rafiki mwema? Ana hadithi ya mmoja miongoni wanaosema au anasema mmoja miongoni wanaosema, mmoja alikwenda kumuulizia mtu na kumwambia hivi: aina ajidu suhba saliha, nitapata wapi masahibu au marafiki ambao ni wema? Akamwambia hivi, akimjibu, kun anta saliha, kwanza jidhibiti wewe katika wema, kuwa mwema. Yatahafatu alaika salihuna, bila shaka watu wema na watu wazuri, marafiki wema, marafiki wazuri watakuzunguruka na watakuwa wao ndio wenye kutafuta na kukimbilia, kwa sababu rafiki kama wanaosema Warabu, as-sahib sahib, sahibu ni yule ambaye mwenye kuvuta katika maadili yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba masahibu au marafiki siku ya Kiyama watakuwa wao kwa wao ni maadui. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, marafiki wabaya wao kwa wao siku hiyo au siku ya Kiyama watakuwa watafanyana uadui wao kwa wao, isipokuwa wale ambao walikuwa ni wacha Mungu. Na maana urafiki wao ulijengeka kwa misingi ya taqwa, misingi ya imani, misingi ya kumfata na kumsikiliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaponiuliza nitampata wapi rafiki mwema, nakwambia hivi: kuwa kwanza wewe mwema, jidhibiti katika wema na imani na ucha Mungu, basi bila shaka marafiki wema wao wenyewe Allah atakuletea, atakufanyia mazingira ya kuishi nao, bali kwenda sambamba nao, na mtashikana nyewe wote mkono kwa mkono hadi peponi.